Mbaya? Ule rafiki yako ama ni demu wako?
Baby, mara ngapi nikwambia? Yule ni rafiki yangu. Sasa ni rafiki yangu, tulia kwanza, tulia.
Rafiki yako kivipi?
Niache bibi na niache kidogo.
Hata kulala minang'ang'ana usiku mchana.
Babrah. We Babrah we. Babrah. Nini mbaya sasa?
Hata mimi nakuja nikwambie vitu vya maana huko na hilo lifenti lako.
Vitu vya maana ndo kusema nini? Sasa kwani hujui ni mpenzi wangu yule pako unakasirika? Sasa unakasirika nini?
Hata kama
Hata kama nini, kwani hujui kwamba mpenzi wangu yule?
kila mara kuja uko naye, uko naye tu. Sasa una time ya kuongea hata na mimi.
Kwani wewe hujui kwamba yule ni mpenzi wangu?
Hata kama ni mpenzi wako basi hana time ya kuja. Ai! Kila siku, kila siku yuko hapa.
Sasa yule ni mpenzi wangu unajua. Sasa unakasirika kwa sababu gani? Eh? Cheka basi. Punguza wivu, punguza wivu, una wivu sana. Mimi na wewe ni mtu na rafiki yake. Sawa? Unafaa upende basi kile kitu cha mimi napenda. Sasa mambo gani hayo? Eh? Okay, sawa basi. Smile for me. Smile basi. Good night.
Kesho.
Kesho utakuja? Utakuja nyumbani? Uko bye.
Alex, kwani kila siku tuagana hivi?
No? Jamani.
Hivi Alex, mbona hujiongezi lakini? Kwani utakuwa hujui kama mimi nakupenda?
Wakula mmekula, ilobaki zamu yangu mimi. Underground manusura na windwa mpaka siamini. Kwani nimeingia wapi? Wanauliza nitatoka lini? Mbona nyota haiwaki juu inawakia chini? Nachojua so kila mzaliwa atazaa na so kila Zaliwa atazaa, na sio kwamba kila msanii atakuwa superstar. Sikushauri sipambane, upambane so kuzubaa. Hivi ni poa turogane, afsote tubaki njaa. Sina pigo za ubisho kama za mwana Tandale. Tatizo langu ni do, tatizo so mistare. Hainikwaruzi ko kwa chorus pia ni mkale, ndo maana wananiita pro, mjukuu wa Mbalale. Kwa wale mnonesanesa huso muda wa utani, mnashinda mkicheka cheka, nauliza am I funny? Mimi napenda haters wananiongezea mizani, maana juzi backbencher leo nasikika hewani. Mimi ni nani? Naitwa Tino Makonde mkosa chale nangu ni
Ah, ni Babrah yule. Babrah, mambo uko poa?
Niambie je.
Na maongezi na wewe kidogo, sijui kama tuweza simama hapa.
Sawa, sitachukua muda mrefu.
Sawa.
Niambie je.
Babrah, kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia, ila kuna kizuizi fulani sikielewi, na nisipokwambia nitakuwa siutendei haki moyo wangu.
Naam. Kizuizi gani?
Babrah, wewe ni msichana mrembo sana uliofurahisha moyo wangu, na ukweli Babrah,
Naam.
Babrah, nataka kubisha hodi ndani ya moyo wako, sijui kama utanifungulia.
Naam. Sijakuelewa, sijui kama maanisha nini.
Nakupenda Babrah, wewe peke yako ndio ulioteka moyo wangu Babrah. Natamani kuwa na wewe Babrah,
Jay, sikutegemea kama waweza niambia maneno haya, ila sikuvunje moyo. Na mtu wangu mwenye nampenda sana.
hata kama Babrah, lakini naomba japo kidogo unifungulie moyo wako na mimi nifurahi.
Siwezi, na tayari nimekuambia na mtu wangu, kwa heri.
Kwani kitu gani unakosa imani mpaka unikimbie uniache njiani? Nakosa kula hata kulala, minang'ang'ana usiku mchana, sikuoni nakutafuta baby night and day, sikuoni nakuvizia machoni mwangu, sikuoni nakutafuta baby night and day, sikuoni nakuvizia machoni mwangu.
Jomba jomba. Umefika wapi? Mimi nimekaa hapa muda. Mbona ufiki sasa? Hiyo njia kama unaelekea kwangu hivi hapa hapa mbele tayari unanipata hapa mbele. Nimekaa kwa mjengo wenye hujaisha hapa. Nashangaa waja na ufiki. Kwani waja na reverse ama nini sasa? Ndio sikuelewi sasa. Haya sawa basi, fastika. Haya haya sawa.
Jumba jumba
Jomba jomba.
fresh, lakini sikuelewi mshikaji wangu.
Nini mbaya?
Si umeona imekutumia ma message kwa WhatsApp?
Sawa, na makoli mengi sielewi shida ni nini. Sawa.
Baba, sikuelewi mimi.
Unielewi na nini?
Si nilikuelezea kuhusu ile issue.
Kwambia yule Babrah mimi nitamtokea.
Eh.
Nilimtokea tayari jana.
Eh.
Lakini sasa kuna vitu ambavyo alinielezea sikumuelewa.
Alikuelezea nini?
Alidesha kwamba yuko na mshikaji yule demu.
Babrah huyu unamjua mimi.
Babrah mwenye uko naye eh.
Ako na mshikaji. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo mimi nimekataa and direct.
Sasa mimi
Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo tuko mimi na yeye. Tuko very close. Hakuna venye anaweza kuwa na mshikaji na nisijue.
sasa kuna mshikaji mwingine gani hapa mtaani ambao wamuona naye isipokuwa ni wewe? Ni machizi wote wanajua kwamba ule demu wa date naye. Eh.
Kwa hivyo tuseme
Inamaanisha basi Faith na Babrah pia wanajuana.
hakuna cha kujuana.
Eh.
Hakuna cha kujuana. Faith ndo demu wangu. Babrah ni best yangu. Na hivyo Babrah anajua hivyo kabisa kila kitu. Anajua kila kitu yani. Sasa kuwa wewe uniambie kwamba mimi na date na Babrah, wewe pia uniamini maanake nini sasa? Mimi si date na yule demu. Mara ngapi nikwambie basi? Eh?
Kisa nikwambie wewe ni mshikaji wangu. Kuna vitu vingine tofauti tuelezane ukweli bwana. Si eti kunificha ficha ama kunichora ama kuniweka kwenye nini mtego. Ama ulikuwa wanipanga kwamba ule demu nimtokee. Alafu sasa ile issue uje isopoe kwa washikaji, si ndio?
Ai, jomba jomba.
Ama emu yako ilikuwa ni gani vinyani ulikuwa wanielezea kwamba ule demu hauko naye ili nimtokee?
Alafu jomba, mbona unaongea na hasira nyingi? Azifu, yani mimi hujapendezewa vipi?
Sijapendezewa na hiyo issue mwanangu.
Mimi si demu wangu, Babrah si demu wangu.
Sasa
Wataka nifanyeje basi ndo amini kuwa si demu wangu?
wewe utanichora vipi mshikaji wako mimi?
Wataka nifanyeje?
Afu nieleze kila kitu kweli yani.
Yaani ina maana kwa Babrah umebamsi, ndio maana unakuja na hizo story zote, si ndio?
Seti nimebamsi kwa nini? Yule demu aliniambia kwamba yuko na mshikaji na sikutaka kujua huyo mshikaji ni nani, kwa sababu mshikaji mwenyewe nakujua ni wewe. Una yule demu ningemfuata poa kumuuliza huyo mshikaji ni nani, angeniambia. Lakini sasa mimi sikutaka kujua, maana niko na full data kwamba ule mshikaji uko naye, nikafikiria kwamba umenichora wewe ili nimtokee.
Kwa hivyo mimi nikutume kwa demu wangu, awe ni demu wangu Babrah, na mimi nimekuambia ukamtongoze. Faida yake napata nini yani?
Yaweza kuwa wanipima imani mimi, alafu pia yeye naye wataka kujua kama yakupenda sana.
Hai, hapo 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 hapo. Okay, sawa, tufanye hivi, tufanye hiyo issue imekatika, sawa? Mimi nitamfuata huyo dem, sawa?
Lakini sijapenda mshikaji wangu.
Nitamfuata, nitamuuliza, hujapenda nini?
Ulipanga kuniweka mimi kwa trap.
Jomba, jomba. Okay, faida yake. Nifanye hivyo faida yake nini?
Wataka kunianika kwa washikaji.
Acha hizo nawe jomba. Yaani wewe kabisa kwenye akili yako unaweza fikiria kitu kama hicho. Demu wangu nikutume kwa demu wangu kwa mtongoze ili iweje sasa? Jomba, siwezi fanya vitu kama hivyo na hakuna kitu kama hiyo.
Maybe wataka kumpima imani kama ni kweli ya kumaindi. Kuna issue kama hizo pia. Waweza kuwa wampima imani kama ya kumaindi ule demu.
Jomba, uniamini.
Sasa ukaamua kunipanga yani kwamba ule demu hauko naye, ni best yako. Wakuta.
Okay, sawa, tufanye hivi. Acha mimi nitaenda kumuongelesha, nitaenda kumuuliza.
Sasa umwambie nini na kila kitu wajua?
Nataka nijue huyo mshikaji wake ni yupi sasa. Nitaenda kumuuliza.
Umwambie nini kila kitu wajua? Mshikaji mwenyewe seti yuko na mshikaji, mshikaji mwenyewe ni wewe mchizi wangu.
Najua nini?
Wewe wajisikia unipange tu.
Jomba, tufanye hii issue, tufanye hii issue imekatika basi. Najisikia kupange vipi sasa, mimi sikuelewi ujue.
Hapo lakini sicheki. Yeye shambuli niambia sijaridhika mwanangu.
Mimi nitamfuata sawa. Mimi nitamtokea nimuulize kwa nini amekwambia kwamba ana mshikaji. Na kwanza kuna kitu kimeniuma hapo. Amekwambia kuna mshikaji. Kama kweli ana mshikaji, kwa nini hajaniambia wakati mimi anajua stori zangu? Mimi nitamuuliza sawa.
Sasa atakwambia vipi ilhali mshikaji mwenyewe ni wewe, atakwambia vipi?
Ni mimi vipi? Kwa hivyo awe na date na mimi lakini sijui kuwa na date na mimi. Kwa maana wewe.
Kivipi yani? Seti ni kwa wewe ndio afo ufikirie.
Jomba, jomba. Ona, tuachane na hiyo story.
Wewe afo ufikirie.
Tuachane na hiyo story jomba.
Wadeti naye alafu ati wanibebe ufala mimi.
Si date naye. Sasa si date naye mimi yule dem.
Ila
Wewe tuachane na hiyo story bwana. Sawa?
hapo tutapambana basi.
Tuachane na hiyo.
Uko na nani?
Niko peke yangu.
Naweza ingia?
Njoo.
Eh? Fungulie basi.
Mbona unaangalia sana?
Unajua nakushangaa.
Na nini?
Karibia stori zangu zote huona sijua. Yaani kwa kifupi mimi hakuna ninachokuficha. Karibia kila kitu nakwambia. Sasa nataka uniambie, inakuwaje wewe una date, uko na boy na uniambie? Shida iko wapi?
Nani anakuambia niko na boy?
Umeona? Unajisaulisha. Eh? Okay, je, ulimwambia nini?
Acha nikwambie Onyx. Jay. Yeye alinifuata, akanikatia. Lakini mimi sikuwa namtaka Jay, yani sina hata hisia naye. Nikaona njia fupi ya kumkataa nini hiyo, ndo nikamwambia kama sina boy ili achane na mimi, ache kunifuatilizia. Na pia nisiwe kama nimemvunja moyo. Lakini mimi sina boy, sina mtu yoyote.
Mimi nilitaka nishangae. Na kama hauna boy, ngoja nikuelezee kwanza. Unajua Jay ni mtu mzuri. Si unajua ni best yangu. Okay. Wewe unataka boy mwenye ako vipi? Kama Jay naye unamkataa. Unataka boy mwenye ako vipi yani?
Mwenye roho yangu imempenda na roho yangu imeridhia yani kuwa naye. Lakini Jay sijampenda.
Sasa ni yupi mwenye utampenda basi? Hebu angalia mpaka sasa hivi hauna boyfriend mpaka sasa hivi kweli kabisa. Eh? Manake ninachojua mimi kwamba haujawahi kuwa na boyfriend, sasa sielewi. Unakaaje? Mbona unakaa hivi? Eh? Niko na demu wangu unamjua. Eh? Sasa wewe utakaa hivyo mpaka lini? Ama hauna hisia? Eh, B.
Kwa nini?
B hauna hisia.
Kwa nini?
Mbona sasa unakaa hivyo?
Yule ninayempenda hajagundua kama mimi nampenda. Siku akigundua tu utamjua pia.
Aha. Eh. Okay, sasa kama kuna mtu unampenda na hajagundua kuwa unampenda, mbona usiniambie mimi nikakusaidia? Unajua naweza kukusaidia. Si unajua tu.
Sijali, utamjua tu. Usiwe na haraka.
Okay, sawa, mimi hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimenileta hapa. So acha mimi nijirudishe basi. Lakini kusema ule ukweli, je, iwe nichukulie vibaya saizi. Lawama kibao, maanake yeye anafikiria labda mimi nilifanya kukutuma. Eh? Yaani anafikiria labda nilifanya kumtuma aje kwako tu hivyo akuangalie kama utamkubali kitu kama hiyo. Yeye anachofikiria ni kwamba mimi na wewe tuna date ni kweli. Eh?
Naelewa, lakini mwambie hakuna chochote.
Mimi siwezi ongea naye, siwezi mwambia hizo story.
Sawa, mimi nitaongea naye. Sawa, nitaongea naye
Anyway, sawa. Sawa, sasa niambie. Twende beach basi kesho.
kesho. Sawa. Acha mama akirudi nitamwambia.
Sawa, utanisalimia basi. Bye.
Bye. Kwa nini nisingemwambia sasa?